Ni Clouds TV ambao unatazama sasa hivi, nikwambie kabisa kwamba ndo Fiesta Update, mambo yote yanayohusiana na Fiesta unakuwa unayapata hapa au vipi? Lakini kikubwa nikwambie kwamba kupitia show kubwa ya radio ambayo inafahamika kama Bongo Flava, Managing Director Joseph Kusaga alitembelea pale kwenye show ambayo ilikuwa inaongozwa na mapresenter tofauti na vile ambavyo tumezoea. Alikuwepo pale Kenedy the Remedy, alikuwepo BDozen, alikuwepo Perfect, alikuwepo Captain, lakini Millard Ayo, bila kumsahau DJ Steve B, na akazungumza kwamba hivi karibuni Mungu akipenda tunaweza tukavuka tukatoka Tanzania tukaenda East Africa kuipeleka Fiesta, na kama ulivyoona mwaka huu pia ilifanyika pande za Rwanda. So mwakani pia inaweza ikafanyika sehemu nyingine, either Uganda au Kenya. Kikubwa ni wewe kuendelea kutazama Clouds TV na ukafahamu kabisa kwamba mambo ni makubwa sana. Mafanikio yanapoonekana, kitu kikifanyika kikaonekana kabisa kina support kutoka kwa watu ambao wanakipenda, ambao ni nyinyi ambao mnatazama, ndio maana kinaendelea kukua siku hadi siku. So Tigo Fiesta 2017 kupitia Fiesta Update nimekupa hii hapa kutoka kwa MD mwenyewe Joseph Kusaga ambaye amezungumza kupitia kipindi cha Bongo Flava ya Clouds FM. Mimi naitwa Ziza, check hiyo clip uone jinsi ilivyokuwa.
Kiukweli Fiesta ni kitu ambacho ni event ambayo ni kubwa kwa Afrika sasa hivi. Unaona, jirani zetu wanakubali wazi kabisa kwa 100% kwamba Fiesta ni tamasha kubwa Afrika na limejengwa kwa miaka mingi sana, miaka mingi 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 mingi. Haikuwa kwamba limeibuka tu pa mara pap, mnasemaje? Kwa hiyo sasa hivi Fiesta kiukweli nchi nyingi zimekubali kuichukua tamasha hili kama tamasha ambalo litakuwa tamasha la kuunganisha vijana na sio swala la burudani tu, lakini Fiesta kama unavyojua inaambatana na fursa, inaambatana na vitu vingi ambavyo vinafungua njia kwa vijana.
Very true.
Na mimi kama kijana ambaye labda nilipata bahati ya kuweza kutengeneza platform ya kuwasaidia vijana wengine, nitaendelea kuwasaidia vijana kwa kiasi kikubwa sana sana sana. Sio kwa Tanzania tu, unaona, sio Tanzania tu, hiyo itaenda zaidi ya Tanzania.
Kwa kifupi wewe sio kaa.
Umeona eh? Kwa hiyo tumeanza na Rwanda, msishangae next year ikawa pia Rwanda na nchi nyingine. Kwa mfano naona Mombasa, Kenya wanaulizia sana sana Fiesta.
Yeah, kweli. Very true.
So nadhani sio mbaya tukaifikiria Kenya.
Okay.
Isingekuwa kuna tatizo la mambo ambayo yako sasa hivi Mombasa, nafikiria kama mliona kwenye mitandao timu ya Clouds ilikuwa iko Kenya na kuzungumza na Joho ambaye ndio governor wa kule, na taratibu zote zilishakamilika, lakini kutokana na mambo ya kisiasa ya sasa yanayotokea Kenya tukasema tuahirishe.
Yeah.
Lakini naomba niahidi kwamba mwaka kesho East Africa Fiesta inakung'uta.
Oh! Ladies and gentlemen, yeah, bana, hii ni official kabisa, you know?
Hizo ni news nzuri na umezipata exclusively leo kupitia Bongo Flava ya Clouds FM.
Yeah.